Mkorada. Tulisema wakiwasha tunazima hiyo kitu. Tunazima hiyo kitu. Tunafunika nini? Usituletee bwana baba hakulea waoga. Wangapi hapa wanasema wao sio waoga? Asante Spider. Mtu wa tear gas nafasi yako imeisha. Wacha sasa tuongee na wananchi wa Mombasa. Mombasa oye! Walituambia hatuwezi kuingia Tononoka. Ni wapi? Nataka mseme Kasongo asikie hapa ni wapi? Na nyinyi, wacha niwaambie, sisi tumetembea na hii kikosi ya Linda Mwananchi Kenya mzima. Wanasema ati hapo Mombasa ndio kuna kura ya Kasongo. Ngoja tu. Sisi tumekuwa kule Western, mimi na kina Osotsi hawa, hakuna kura ya Kasongo Western. Tumekuwa kule Luo Nyanza, wasiwadanganye watu wa Broadway, hakuna kura ya Kasongo Luo Nyanza. Wakina Kimilu, DJ tulia, DJ tulia. Kwa kina Kimilu kule Makueni na Ukambani nzima hakuna kura ya Kasongo. Kule kwenye mlima hakuna kura ya Kasongo. Tunaambiwa hapa pwani, tunaambiwa hapa pwani ya kijiji mko na kura ya Kasongo hapa. Nataka leo idhihirike wazi, nataka nione kidole moja kwa Kasongo one time. Kasongo, Kasongo, Ruto, Ruto. Hapa pwani kura ya Kasongo, si ndio? Na kuna sababu ambayo inapelekea wananchi kumkataa Ruto. Hatujamkataa kwa sababu tunamchukia, hatujamkataa kwa sababu yeye ni Mkale, tunamkataa kwa sababu kazi imemshinda, si ndio? Hapa pwani mmeshinda mkiahidiwa ya kwamba mkiwa na mmoja wenu ndani ya serikali ati mambo ya ardhi itatatuliwa. Mmepata title deed nyinyi? Mmepata title deed nyinyi? Wanachagua settlement kidogo kidogo, wanaweka mama wachache ndio wamepatiwa title deed. Ile mashamba ambayo imekaliwa na mabwanyenye, hiyo ndio shamba yenye watu wa pwani wanadai. Sio kutupatia title deed ndogo ndogo hizi. Tunataka mashamba ile ambayo iko na absentee landlord wapatiwe hawa vijana wa pwani waweze kukaa kama watu ambao ni Wakenya wengine, si ndio? Tunamkataa Kasongo kwa sababu ukiangalia viwanda vya hapa pwani vimekufa vyote. Mimi kama Sifuna, kama seneta wa Nairobi, niko katika kamati ya Kawi ama Energy Committee. Tulikuja hapa Changamwe, watu wa Mombasa walituambia wanataka kiwanda cha Changamwe kifufuliwe jinsi ambavyo kilikuwa kinafanya pale juu. Hao wakora wanatuambia wanatoa mafuta kule Turkana, badala ya kusafisha mafuta hapo Mombasa jinsi ambavyo ilikuwa ikifanyika, ati waingize mafuta kwa meli iende isafishwe kule nje alafu irudishwe hapo. Hiyo ni akili gani bwana? Hiyo ni akili gani? Hiyo ni akili gani? Nataka nione wale wanasema lazima tufufue viwanda vya hapa Mombasa, zile ambazo zilikuwa zinafanya ya kutengeneza sabuni, ya kutengeneza madafu, ya kutengeneza mafuta, zirudi ili vijana wetu wapate kazi, si ndio? Niko na rafiki yangu pale Changamwe anaitwa Goshi Mohamed. I wish huyo kijana angekuwa hapa leo, kwa sababu alizungumza mbele ya hiyo kamati na akaweka wazi. Alikuwa anafanya kazi katika hicho kiwanda wakati ambapo kilikuwa kinafanya kazi. Sasa hivi ako jobless. Alafu mtu anakuja kukuambia ati kazi ni kazi. Nyinyi pia mnakubali kitu ya kazi ni kazi? Wewe fikiria, umeenda umesoma shule kama injinia, alafu anakuambia tutarudi kwa kazi ya mjengo. Tumeambia Ruto, tunaambia Ruto, kazi ya mjengo si mbaya, lakini hatujaenda university ndio tukuje kufanya kazi ya mjengo bwana. Wangapi wanakubaliana na hiyo?
La mwisho, ati wewe uko sawa. Mimi na madini ya Kenya inauzwa, mmoja wenu akiwa ndani ya serikali ya Ruto. Wametangaza juzi wanauza madini ya Mlima Hills, hamjahusisha wapwani, hamjui nini inaendelea, madini yenu inaibiwa mchana, lakini kuna wenzenu wanajiita wapwani ati wanaowakilisha ndani ya hiyo serikali. Nyinyi mmewakilishwa kwenye hiyo serikali? Mmewakilishwa kwenye hiyo serikali? Sawa. Jambo la mwisho, mimi sitambui ODM ambaye haina baba Raila Odinga. Siwezi kutambua ODM ambaye inafukuza watu bila Osotsi. Huyu Osotsi alipewa hiyo kitu na baba mwenyewe. Wewe ni nani unataka kumnyang'anya Osotsi kiti? Washindwe wasishindwe? Washindwe wasishindwe? Mimi nataka niseme hapa leo, siwezi kuwa katibu mkuu wa mediocrity. Unajua mediocrity nini? Vile mnaniangalia hivi, vile mnaniangalia hivi, unaweza kuwa SG wa baba, SG wa baba miaka 9, alafu kuwa SG wa Oburu. Atafute wake, si ndio? Atafute wake. Hii bei itamshinda, si ndio? Hii bei imemshinda bro. Hii hautaweza bwana. Hii bei mbaya. Atafute anaitwa nini? Je, unajua tunaambiwa ati nyinyi mmelipwa kuja hapa kwa hii kiwanja. Civilizer. Hapa ni nani umelipwa? Kama umelipwa na Civilizer, hebu tuone mkono. Kwa sababu wanajua nyinyi mmeamua mabadi. Tunataka huyu Civilizer ile kiti ataitisha, kwa sababu tayari wamemfuta kazi hadi kwa sababu ya kuandaa huu mkutano. Civilizer, wewe sasa ni mali ya Linda Mwananchi. Wewe ni mali ya Linda Mwananchi. Tunaanza hapa Mombasa na kulinda bila Civilizer. Kwa sababu safari ambayo tumeanza ni safari ya kulinda mwananchi, na ukilinda mwananchi, mwananchi atakulinda. Sisi tunaamini viti vyote vinapeanwa na wananchi, hata wakininyang'anya moja, najua mtanirudishia ingine, si ndio? Mtarudisha, wachukue zote waende nazo, mtarudisha. Wacha.